Mtu anapokuwa anahitaji msaada
Tunao.
Kamwite.
si anasaidiwa?
Ndo tunasema niko radhi kujitoa kwa ajili ya huyu binti.
Kamwite niende naye.
Ndo nasema ataenda na nani kati yetu?
Ndo mimi, yani mimi.
Nimesema hapa akalale pale kwa chumba changu sawa. Ni sehemu kubwa, ni na space likubwa alale.
So, we, jamani, wewe si ndio ulikuwa unamkataa kwa herufi kubwa?
Sasa naomba tuwekeane sawa, sawa. Wewe nyumba yako ikoje?
Kubwa nzuri, chumba kikubwa, master sebule kina choo ndani, kwao ni ni sawa.
Ah, sawa. Wewe
Mimi ni chumba kimoja na sebule, ila mimi nitalala sebuleni, nitamwacha ajinafasi kwenye ile kitanda la 6 kwa 6.
sasa mimi naona kama inawezekana, nimegundua kuna kitu kimenijia kichwani.
Sawa.
Kwa sababu kuna hii confusion, si ndio? Mimi naomba nimsaidie yule binti.
Wewe acha uroho, acha uroho, acha uroho.
Hebu acha tamaa bana wewe.
Niulize, naomba mniulize kwa nini.
Uroho kwa herufi kubwa.
Kwa nini?
Mimi
Kwa nini kama sio uroho ni nini?
niulizeni kwa nini.
Kwa nini watu
Mimi nina ndugu yangu ana nyumba, sawa? Naomba nimpigie simu, sawa? Mimi nikalale nyumbani kwake, huyu nimwachie ninapolala.
bwana, sisi watu wazima, hebu acha hizo
Bwana wewe acha. Mimi
Alafu mimi
habari.
namsaidia kwa moyo huu mmoja. Wewe unacholeta ni uroho na tamaa.
No, usio mkali.
Acha.
Acha hebu nikalale.
kwa basi kubalianeni nani anamsaidia.
Ndio nimesema mlete nijitoe, mimi acha ning'atwe na mbu.
Bwana, hebu mimi acha niite boda hapa. Nimpakize tupate hata tupande mshikaki, nipite sehemu apate hata ka chips,
Umeona?
Basi huyu kumbe anaweza akampa mpaka chakula.
alafu nikamstiri.
Akafanyeje?
Eh.
Wewe nawe umeangalia tu hivyo vichips. Ana wewe utajiingiza kwenye madeni usiku kuomba chips.
Wewe chakula kipo nyumbani.
Jamani, sina nilipika ndani makande tangu mchana.
Sasa sawa basi, ngoja ngoja.
Tuondoke na nifunguo hii hapa.
Kama mko tayari sawa, na inakuwa nyinyi hamwezi kujichagua nani amsaidie, mimi naomba yeye ndo aje achague.
Nani mlete angalie.
Sawa, mlete.
Yeye ndo aje aseme nani aende.
Mlete ya mwelezee mema yote niliyoyataja
Angalie
Haya.
kuhusu lichumba kwa likubwa space.
jamani, huo sio wema.
Sawa.
Yaani wewe kuhifadhiwa pale, ile nyumba sio yako.
Huyo binti abidi nimsaidie.
Ile nyumba sio yako. Wewe mwenyewe umehifadhiwa.
Yule binti namuona kama binti yangu mpaka roho inaniuma, mpaka napata gagaziko la moyo. Yaani binti ananiuma kama kanitoka kiunoni hivi.
Wakuu.
Wapi? Unajua huyu naye ajielewi mtu mzima.
Samani jamani. Samani jamani, naomba niwarudishie habari ili tumalize hili swala, kila mtu aende anakoenda, si ndio?
Sawa. Boda sawa.
Bei gani mpaka na
Sio boda. Sawa. Huyu ndo mnaenda kulala naye.
Kivipi tena?
Yule binti wamekuja ndugu zake wamemchukua, lakini kwa sababu nimeshakuja kuongea na nyie na huyu mtu ana changamoto hiyo hiyo.
Sina pa kulala. We jamani.
Wewe mtoto wa kiume nawe usiseme una pa kulala.
Ndo nasemaje, naomba tusikilizane basi. Sawa? Huyu kasema kwamba kama hivyo kuna space, ndio.
Yaani blaza umesikia? Ungekuja kwangu kachumba ni kadogo, sipati hata sehemu ya kuweka mguu, hata jicho naliingiza kiupande upande. Kachumba kako hivi tumebanana.
Sawa, basi mimi sina neno. Wewe nisikilize basi.
Ungeenda naye, ungeenda.
Wewe una chumba na sebule, si ndio?
Jamani, nimezungumza hapa.
Ehe, wewe atalala sijui sebuleni.
Wapi?
Sebuleni nalala. Hana shida, analala.
Wapi? Wewe ngoja hebu.
Au.